Yes, mtazamaji wa VOT Media, mechi imemalizika uwanja wa CCM Kirumba, wenyeji Singida Fountain Gate wakipata ushindi wa kwanza wa mwaka kwenye ligi kuu ya NBC, wa kwanza pia katika uwanja wa CCM Kirumba msimu huu kama uwanja wa nyumbani. Tuko na afisa habari wa kikosi cha Singida Fountain Gate, semaji la Singida, tuko naye hapa Hussein Massanza kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Kocha amezungumza kiufundi, ajenda ya kwanza imetiki kwa asilimia kubwa, mambo yamekuwa mazuri. Unapokeaje ushindi kwa kitambo kirefu ambao mjaupata wa ligi kuu?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi salama na tukupata ushindi wa goli 1-0. Alama zote tatu zimebaki nyumbani katika dimba la CCM Kirumba. Huu ni ushindi wa kwanza ambao tumeupata leo hii, ushindi wenye maana kubwa sana kwetu. Mimi natamani watu waende akachungulie msimamo wa ligi sasa hivi. Wale walikuwa wanasema Singida inashuka daraja, labda tunashuka daraja la furahisha hapo mbele, lakini kushuka daraja si kazi nyepesi sana, na ndio maana tulimwamini kocha Julio tukampa ajenda 10. Ajenda 10 ni mechi 10 ambazo zimebaki za kumalizia ligi kuu msimu huu, na tayari ajenda ya kwanza ameitendea haki kikamilifu. Tumepata ushindi mzuri. Mimi nilikuwa naona tuna goli hata 4 leo hapa. Ni makosa tu, tumetumia nafasi si vizuri sana, tumekosa nafasi nyingi za ushindi, lakini inshallah goli moja alama tatu ni ushindi muhimu sana kwetu, na umeenda kuibua hisia mpya za kupambana. Wachezaji wetu sasa hivi wataona sasa kuna kazi ya kufanya na lazima waifanye. Kuna ajenda 9 zimebaki. Hii ajenda ya kwanza tumeifanikisha kikamilifu, lakini haitoshi. Bado tuna ajenda 9 na kocha mwenyewe amezungumza hapa. Ajenda inayofuata ni ajenda ngumu kweli kweli. Tunacheza dhidi ya Yanga, Simba ndiye tena. Dhidi ya Yanga hapa hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Na Julio sio mtu wa kufeli, akisema kazi itangaumpa patachimbika, patachimbika kweli. Kwa mashabiki wa Mwanza, kwanza leo wameniangusha, nimeshangaa hawajaja kushuhudia mechi kwa wingi. Mimi nilitegemea leo watakuja kujaza uwanja, ila nawaelewa walikuwa hawana uhakika Singida itashinda haitashinda. Lakini kwa matokeo ya leo naamini mashabiki wa Mwanza sasa wameanza kuona kuna userious kwenye timu yetu, na inshallah mechi inayofuata dhidi ya Young Africans watakuja kwa wingi, na mimi nawaita kwa wingi tuje twende kwenye ajenda ya pili ya kocha Julio.
Bwana, kabla ya mchezo jana kwenye press, msemaji wa upande wa pili alisema anakutana na timu dhaifu. Natamani kusikia neno lako kama ujumbe kuelekea kwake kwa sababu alizungumza sana.
Kindamba kwanza leo kakimbia hajaje uwanjani. Lakini nilimwambia jana kwenye press na leo namwambia tena, hatujawahi kufungwa na Namungo. Hii ni mechi ya 4 mfululizo, msimu wa pili mfululizo tunacheza na Namungo, home and away tunawafunga kote. Kwa hiyo haikuwa mechi nyepesi, lakini ilikuwa ni mechi ambayo haitutii hofu kwa sababu Namungo tunawamudu na tumedhihirisha hilo leo. Kwa nilichokuwa nakisema jana sio promo wala sio propaganda, ni ukweli kwa sababu nawajua vizuri Namungo, tumecheza nao mara nyingi, hatuna hofu nao, na tulichokifanya leo wana bahati wameondoka na goli moja. Na katika mechi ambayo tumecheza na Namungo tumewafunga goli chache ni leo. Tumezoea kufunga goli 3, goli 2, 3, tulikuwa tunacheza humo. Kwa leo wamebahatika, bahati mbaya sana France Kazadi amekosa penalti muhimu. Tulikuwa tunashinda goli 2-3 leo, lakini ndio hivyo. Ligi ngumu, ligi ngumu na mzunguko wa pili kama mnavyoona, hata Singida pia tumekuwa tukikosa matokeo, lakini gari ndo limewaka sasa. Gari limewaka hapa nyumbani na wataalamu wa hapa Mwanza. Unajua kila unapoenda sehemu kuna wataalamu wake, kuna wakurungwa. Wakurungwa wa Mwanza wamesema hapa Singida hamtapoteza tena point katika uwanja wa nyumbani. Tumewapokea na wao pia wamefurahi tuona tumefika hapa. Wamesema hapa tunaheshimisha Mwanza, tunaheshimisha CCM Kirumba. Ni aibu nyie kupoteza hapa. Na sisi hatujaleta kilio Mwanza, tumeleta furaha, ndo kama hiyo mnaiona. Furaha tuliyoileta sasa hivi imeanza kuonekana.
So, ni siku nyingi zinafuata hapa kuelekea kwenye mechi yenu inayokuja. Leo tarehe 16, tarehe 14 mnacheza na Yanga. Huu muda mwingi uliobaki inawezekana ukawa ndo muda bora zaidi wa kuitengeneza Singida.
Kabisa kabisa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumemaliza mechi hii kibabe, tunaenda kukaa nafasi za juu pale, nadhani nafasi ya 6 ya 7 hapo, kutoka nafasi ya 12 ambayo ilikuwa inahatarisha uwepo wetu katika ligi. Kwa hiyo tunaenda kupumzika kwanza, kujipongeza kwa ushindi huu, lakini pia tunaenda kujiandaa. Yaani kazi imeanza rasmi. Kocha amezungumza vizuri hapa. Huu muda utamtosha sana. Muda wa mwezi mmoja kujiandaa kwa ajili ya mechi dhidi ya Yanga na mechi zinazofuata ni muda wa kutosha kwa kocha aina ya Julio. Julio nadhani mnamfahamu, ni kocha ambaye akitaka kitu anakitaka kweli, na hii project anaitaka kweli kweli. Anataka aoneshe kwamba yeye ni kocha bora kuliko makocha wote ambao wanaletwa kwenye vilabu vyetu hapa. Kwa hiyo tunamwamini na tunaamini huu muda ambao tunaupata sasa hivi wa kwenda kupumzika, tunaenda kujiandaa vya kutosha, na ule unyonge unyonge ule uwasiwasi kwenye timu yetu nadhani leo tumezika rasmi yale mashaka, hofu ambayo ilikuwa imetanda leo tumeyazika rasmi. Imagine mechi moja tu, ushindi wa mechi moja tumetoka huko mpaka tunaingia ndo uone ubora wa timu ambayo tuko nayo. Mimi nawaambia kila siku form ni temporary lakini class is permanent. Yaani Singida hata ni kama tembo, nilitoa mfano mzuri sana kwenye press. Tembo hata akonde vipi, Hawezi kufanana na mbuzi wala hawezi kufanana na swala, hawezi kufanana na nyau. Tembo anaweza akakonda ukaona tu anadhoofika, lakini bado uimara wake uko pale pale, bado ukubwa wake uko pale pale. Na hii ndio Singida. Mechi moja tumewatoa wote, yani walikuwa wanatusumbua sumbua hapa, sijui Kagera nani nani nani, wote tumewavuruga, tumekuja kwenye nafasi yetu, na sasa hivi focus. Mimi nilikuwa naanza kuona labda tubaki tu kwenye ligi ule unyonge, lakini sasa hivi tunaitaka top 4 na tunataka kucheza kimataifa.
Bwana Hussein, tukuache kidogo wahi futari au vipi?
Asanteni sana.
Bwana huyo ni Hussein Massanza, afisa habari wa kikosi cha Singida Fountain Gate akipata alama tatu muhimu sana mara baada ya kupata ushindi mwishoni kabisa mwa mwaka jana mwezi wa 11. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante, uwe na wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.